Oya we kibonge. Nanga.
Na hizo kelele. Jegele. Njoo bosi. Bosi unapiga piga kelele za ajabu ajabu sipendi.
We hadi Waarabu wanakukumbusha amka ukaswali, wewe unalala tu, unalala nini bwana?
Wewe niache kama nilivyo. Niache.
Unalala nini? Ah, vipi bwana?
Niache kama nilivyo. Sasa tutakuja kugombana vitu vingine. Niache kama nilivyo.
Unalala tena?
Mwekee. Wewe bana kuhusu mwekeza 2000. Wewe hivyo vitu havikuhusu hata kidogo.
Muda wa swala huu. Fika unaswali.
Wewe nakuhusu nini babu?
Sawa, unakaa tu, unakaa tu.
Inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Ah.
Wewe vipi? Ulikuwa unajua mimi nafanya vitu gani hapa? Mbona nimeshangaa saa hizi? Wewe saa hizi unataka uingie ofisini?
Ai. Wewe maliza kwanza hapo tuongee vizuri.
Ah, mambo ya hela sitaki. Mambo ya mikopo sitaki. Kopeshana kopeshana hela sitaki hata kidogo.
Asa inabidi ipate mchele fulani hivi.
Ah, usianze kunipangia sasa.
Nazi nini?
Usianze kunipangia sasa. Sio kwako afu mimi sio mkeo.
Haya.
Unipangie kabisa. Wewe shindilia tu mwanangu, tuko wengi kweli.
Hapo safi.
Shukrani kabisa. Haina noma kaka. Asante. Haya.
Hapo ni mchele tu mwanangu, nazi. Kama utapata vinyamanyama nini pembeni safi.
Sana mimi wewe ulikuwa unasema nini bwana? Wewe una shida gani?
Ah. Ah, hivi kwanza wale wajenga vipi?
Wajinga gani?
Kule juu ofisini kule.
Wewe tajiri unamuita mjinga?
Ah, wajinga tu wale washenzi.
Lampard Electronics unamuita mjinga. Tajiri.
Kwani hawajakwambia nimekiamsha jana? Nimekiamsha pale hawajaamini macho yao. Washenzi wa tabia wale hata mambo hii.
Yaani umekiamsha kwa tajiri?
Unanijua mimi, unanisikia wewe.
Ah?
Ah, si pale tulivyokuwa tunaongea? Umeona bwana, ofisini mali zipo nyingi ujue. Mali zipo za kutosha.
Ndio.
Au vipi bwana? One time moja, kusema eti kama mimi labda nichukue mafriji matatu, yeye anapata hasara gani?
Fiji matatu chukua peleka
Si kwangu.
ili
Ili nini? Kwani mimi nimefanya kazi miaka mingapi?
Yaani wewe fiji matatu unachukua ya kazi gani?
Napeleka omu au hata TV mbili.
Ili iweje? Kwa nini? Ah, kwani ngoja kitu gani umetaka bosi kakukatalia?
Ah, sawa. Kanipa TV. Umeona bwana, kanipa sijui nini, kanipa nini na kanipa nini. Ila vitu bado vipo vingi.
Sawa, vitu viko vingi, viko dukani kwake, wewe mfanyakazi wake na unalipwa mshahara. Kwa sababu mimi hapa mimi nimetoka kuongea naye. Mimi nimetoka kuongea naye anataka anipe AC. Nimetoka kuongea naye mimi.
Akupe AC.
Anipe AC Mimi nimeongea naye pale anipe AC.
Oh.
Na ameniambia atanipa. Lakini sasa utakuwa umsubirie mtu.
Asa na
Yaani yule, ngoja nikwambie kitu kimoja, msaada sio lazima, msaada imani ya mtu mwenyewe sio lazima. Yaani usifosi, yaani usijifanye eti kwamba wewe ni lazima usaidiwe, hapana.
mimi ule nimempa ajenda mbili. Au vipi bwana? Alafu kutokana na wazoefu sisi tu. Sijui umenielewa.
Eh.
Aidha awe ananiruhusu pale kama vile TV zinakuwa nyingi sawa zinauzika, ila one time moja mimi nikijisikia nachukua moja nampa shangazi,
Kwa nini? We mpumbavu wewe, we mpumbavu. Wewe usitake kuleta itikadi.
au aniongezee mkataba na hela.
Hakuna cha au. Hakuna cha au. Hakuna cha au. Hakuna cha au. Bosi hawezi akakubali kitu kama hicho. Kwanza mimi mwenyewe niko upande wa bosi. Mimi niko upande wa bosi. Frank Lampard hawezi akafanya hivyo. Fanya masiara.
Kwani wewe tuliongea nini na
Sitaki na mimi kwanza tulichoongea mimi na wewe sijakitekeleza na siwezi kutekeleza. Mimi sikufiche, maisha yangu yanamtegemea Lampard Electronics. TV yangu yeye, pasi yangu yeye, blender yeye, mziki yeye, Kila kitu unachokiona mimi hapa kwangu ni Lampard Electronics. Siwezi kumpinga kwa chochote. Yeye ndo amenipa maisha, yeye ndo ananifanya nang'aa mjini na ameniambia ananiletea AC, siwezi kumpinga bosi wangu. Mtu ananilipa mshahara, mtu bado ananigia vifaa vya umeme. Wewe vifaa vya umeme quality kama vya Lampard Electronics unapata wapi? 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 Nani anaweza kukupa vifaa vya umeme wewe? Nani?
Hoja hujamwambia kama tunaacha kazi.
Nani? Tunaacha. Mimi nimemwambia wewe umeacha kazi.
Ah,
Sio tuna. Una.
lakini lengo si ilikuwa kumtikisa kidogo.
Umtikise nani? Bosi anatikiswa? Wewe ushako na bosi anatikiswa?
Wewe kwani kati wa story umesemaje? Matajiri sometime wakitikishwa hivyo wanakuwa wanaogopa.
Tajiri gani? Yule mchaga? Yule.
Ah, yani mimi nilivyomtikisa nikamwambia bwana nipe mshahara la sivyo mimi nakuwa unajua.
Hey. Sio Mushi. Sio Mushi. Mushi atikisiki kabisa, atikisiki hata kidogo. Nikuelekeze tu, yule atikisiki kile kichuma. Kile chuma yule mwamba.
Oh, hujamtikisa.
Atikisiki yule, unafikiri unamtikisa kwa vipi? Yule atikisiki. Wewe unamtikisa kwa lipi yule?
Ah, alafu nimwambia afute na namba zangu za simu.
Yule mwamba. Kafuta. Namba kafuta. Mimi si nimeongea naye. Mimi nimeongea naye hivi hivi mpaka kaniambia bwana mimi kanigia milioni 1. Umeona, kaniambia nijipange kwa ajili ya sikukuu. Kanigia milioni 1 kwa ajili ya sikukuu, ndio akaniambia kesho siku kesho kutwa nikachukue muziki.
Mziki.
Home theater zimekuja mpya kutoka Ujerumani. Kaniambia mimi nichukue moja pale na nani na water dispenser.
Hiyo ya kwangu mimi nitaikuta kwako ya kwangu.
Nini?
Ya kwangu.
Wewe ushacha kazi. Wewe haupo, yani katika orodha ya wafanyakazi wake wewe haupo. Wote bwana tumepewa.
Ah, mi si nilikuwa namtikisa milioni milioni
Hela wote tumepewa. Yaani hela wote tumepewa. Kevo hajaja, Uncle Musa hajaenda, Fami hajaenda, wote wamekawatumia.
yangu kwa.
Wewe si umemwambia afute namba?
Ah, si ndio hiyo nilikuwa namtikisa tu.
Katikisika. Yaani hapo bosi atakuwa katikisika. Na jana kaja kuna jamaa fulani hivi kaja jana, nani Mike, sio anaitwa Mike. Mnene mnene hivi. Ndio nimeona kaka kitengo chako kule cha hela kile. Mike. Ndio kaniambia, mimi kaniambia hapa bwana muelekeze basi kila kitu azibe pengo. Sasa sijajua pengo gani anaziba. Ila mimi ndo nimeambia nimuelekeze. Na mimi yule namuelekeza dogo wenyewe mpole, namuelekeza mjuaji huyo, ila namuelekeza. Nimeona pale na fana zako zimetolewa pale, sikuwa na fana zako tatu pale. Nikazitoa.
Kwa hujamwambia kama tulikuwa tu tunamfanyia mchezo.
Nani?
Wewe.
Yaani mimi sijaongea chochote kama mimi na wewe tumeongea kitu. Ila mimi nimefikisha ujumbe wako ulivyosema. Wewe umenifuatia mimi message ukasema nimtumie.
Ah, sawa, lakini lengo na wewe ilibidi ugome tu tujifanye.
Mimi sasa siwezi kugoma, maisha yangu yanamtegemea Lampard. Yaani mimi siwezi kugoma. Mimi umeona mamangu analipa madeni kwa sababu ya Lampard. Mwanangu mimi anaenda shule kwa sababu ya Lampard. Mdogo wangu anaishi vizuri kwa sababu ya Lampard. Lampard Electronics ndio mwangaza wangu. Sasa mimi siwezi kumjibia afu bosi anuniwi. Yaani usipende kuleta huo umaskini ujeuri kwa mabosi, bosi anuniwi. Mimi nimekula milioni safi, safi kabisa. Hapa nausubiria mziki, mziki ukija hapa ndo naanza budget. Wewe kuchinja mbuzi si unaweza?
Au ngoja tu mimi niingie ofisini.
Ofisi gani?
Hivi juu.
Wapi? Kariakoo?
Eh.
Ofisini pale? Je, unaenda wapi? Pale si karibu na kituo cha polisi cha Msimbazi, utalala pale.
Kwa nini? Kwa nini?
Yaani pale yeye kasema, mimi alivyoniambia ambacho nilikuwa sitaki kukwambia, akasema akikuona anakuitia mwizi. Hicho ndo ninachokijua mimi. Alichosema yeye. Yaani kasema pale akikuona anakuitia mwizi. Kwa hiyo hicho kitu tukiangalie sana. Ile akasema akikuona anakuitia mwizi. We hivi mimi sikudai wewe? Nakudai, nakudai 3,000 yangu, nakudai. Mimi nimekusamea hiyo, chukua ya sikukuu. Hiyo chukua ya sikukuu hiyo. Basi tutazidi kuwasiliana bwana Jose. Hiyo 300,000 mimi sikudai tena, hiyo fanya ya sikukuu hiyo. Haki hapo mishe tena una. Na kule kwenye mchezo ndio ulipo umebakisha majina mawili. Tauni pale. Nakulipia. Wewe ulishapokea? Nakulipia. Nakulipia 30 30 mara mbili 60,000. Nakulipia hiyo 60. Basi wewe tutawasiliana bwana Jose. Haina noma.